You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies till all my fears have gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear.
Baba,
Neema yako, fadhili zako kila asubuhi mpya tena zanifariji moyo niamkapo.
fadhili zako kila hey! Asubuhi niamkapo zanifariji. Oh, neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena zanifariji moyo. Imba neema oh.
Neema yako, fadhili zako kila
Hey! Asubuhi ni mpya tena
zanifariji niamkapo.
zanifariji. Nikikosewa na maisha, hey, wanipa tumaini ya kupata maisha baba yangu. Wajapo nicheka majirani wangu, wewe uko pande wangu, uinuliwe Yawe.
Neema yako, fadhili zako kila asubuhi mpya tena zanifariji moyo niamkapo.
Oh, kila baba asubuhi zanifariji, wanipa tumaini la maisha baba yangu. Oh, duniani we natembea nawe kila wakati, najua utaniacha, uinuliwe Yawe.
Neema yako, fadhili zako kila asubuhi mpya tena
Oh, kila asubuhi zanifariji moyo.
niamkapo.
Wewe uko tayari kulipokea neno?
Tuko tayari.
Amen. So make sure uko na nafasi mahali uko. Tumebarikiwa sana. Wiki hii tumekuwa na wakati mzuri. Ilianza kutoka kwa mkutano wa wanadada pale siku ya Ijumaa, na pia jana tukakuwa na couples meeting. Jana tumekuwa na couples meeting mahali hapa, wale watu wako kwa ndoa, na tumekuwa na wakati mzuri sana. Amen. So tulikuwa na wakati mzuri sana, na nashukuru Bwana kwa sababu ya wale waliweza kuingia na wale wengine hawakuingia. Basi unaweza omba notes kutoka kwa mwingine, lakini tumepanga siku ingine ya couples ambao tutaenda out kabla mwaka uishe, na hayo ni tarehe 14. Amen.
Amen.
Tarehe ngapi?
14.
Tarehe 14. So tutaenda out kama couples ili tumalizie mwaka mahali tukishukuru Bwana katika jina la Yesu. Amen. Tumebarikiwa sana. Sasa leo ni climax. Tumekuwa na watumishi wa Bwana kutoka Musoma, Tanzania. Tumekuwa na Daktari Alexander Marwa, amekuwa pamoja nasi hapa pamoja na mke wake Christina Marwa, na wamekuwa baraka sana mahali hapa. Amen. Na wameweza kutubariki sana.
Amen.
Tumeheshimika sana kukuwa pamoja nanyi watumishi wa Bwana, na asante kwa kukubali mwaliko na kuweza kukuja. Yeye ni daktari wa kusomea. Amen. Na jana aliweza kusema kitu mzuri na nikaona kumbe kuna utofauti. Akasema yeye ni daktari wa binadamu na sio daktari wa wanyama. Amen. Unajua uliposema hivyo nikasema kweli yenyewe kuna daktari tofauti. Sasa yeye ni daktari wa binadamu na yeye anafanya kazi mzuri sana pale nyumbani. Na hivyo pia labda tutakuwa na dakika 10 mahali kuna mtu anaweza kuwa na ka-issue, anaweza muangalia, sitafungulia mlango sana waweze kuja wengi, lakini labda watu wawili watatu Inaweza kuwa na issue ya consultation. Consultation fee utanilipa, lakini kumuona utaona yeye. So anyway, that's on a light note, but so yuko pamoja nasi and lakini siku ya leo ameingia akiwa loaded, ili kwa sababu yeye pia ni mchungaji wa kanisa letu la Deliverance Church pale Musoma, na hivyo tumefurahishwa sana na uwepo wenu. Ningependa tusimame juu ya miguu yetu siku ya leo ili tukaweza kupokea mtumishi wa Bwana. Amen. Ukaweza kuingia kutuletea neno. Basi tushangilie Bwana tukikaribisha mtumishi wake Daktari Alexander Marwa all the way kutoka Musoma, Tanzania.
Amen. Tanzania.
Karibu sana mtumishi wa Bwana. Amen.
Amen.
Welcome.
Hebu tupungiane mikono. Yu hai leo. Sema yu hai milele. Huyo ni Yesu, yu hai leo. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu kutoka Tanzania, mkoa wa Mara, eneo la Musoma mjini. Mungu awabariki sana. Labda kabla hatujakaa, naomba mama naye wasalimie alafu tukae.
Shalom. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ninayo furaha kubwa kuwapo mahali hapa. Nina furaha kuona nyuso za tabasamu. Kumbe wa Kenya tunawaangalia tu kwenye movie, tunaona mko busy, kumbe mna tabasamu nzuri kiasi hiki. Mbarikiwe sana kwa tabasamu nzuri. Mungu anawapenda. Mimi namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kunikutanisha na mama na baba. Kwa mara ya kwanza tulikutana Arusha kwenye kazi ya Mungu, tukapendana, nikampenda, akanipenda, nikamkaribisha Musoma, hakusita, akakubali kuja. Kwa hiyo kipindi amekuja Musoma alikuja kwetu. Tulibarikiwa sana na huduma yake, na yeye akatupa nafasi ya upendeleo kuja huku. Amina. Kwa hiyo naamini tunaadhimisha ushirika wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa majina naitwa Christina Alexander, mama askofu. Tunahudumu katika kanisa la Deliverance Musoma mjini Kiara. Kama alivyotangulia kusema baba mchungaji wa mahali hapa, huyu ni daktari wa binadamu, pia ni daktari wa kiroho. Ni askofu upande wa Mungu, anafanya kazi ya Mungu, pia ni daktari wa kimwili. Wewe kama una tatizo huzai nini nini, yani ukifika hapo muujiza unashuka pa unapokea. Amina. Na sio kama anatibu tu kibinadamu, hapana. Mungu kwanza. Ukifika kliniki kwetu lazima tuwe na ibada kwanza. We kama ni mgonjwa ukija ibada ndo matibabu yanaanza. Lazima tumtangulize Mungu, mambo mengine yafuate. Amina. Nawapenda, karibuni sana Musoma. Tumefurahi. Mama mbarikiwe sana na baba. Nimefurahi kuwapo Kalimoni. Yaani nimefurahi sana, sijui nitaelezea vipi huko Musoma. Mungu awabariki.
Tunaweza kukaa. Nilimpokea Yesu mwaka 80 nikiwa mtoto wa shule A level kule kwetu form 5, na sasa nina miaka 39 ya utumishi katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Tangu nikiwa kijana na sasa mimi ni mzee, sijaona mwenye haki akilala njaa. Mungu amekuwa mwaminifu sana katika maisha yangu. Ninao watoto 7 wa kuzaa, Ninao watoto watano wa kutunza, ninao wajukuu 13. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani kwangu ukifika utafikiri ni kanisa, kumbe ni familia. Wote Kristo aliye hai anawalisha kwa utukufu wake. Hatujawahi kupungukiwa, na sisi ndio tunagawa vyakula vyetu kwa watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo baba, mama, kwa kweli Mungu awabariki sana. I salute you in the name of Jesus Christ. Najisikia vizuri kupata heshima hii. Ni mara yangu ya kwanza katika historia yangu ya wokovu kuhubiri Kenya, ingawaje nimeshakuja more than 15 times nikiwa Kenya. Mara nyingi nakuwa Nairobi, nakuwa Nakuru, nakuwa Eldoret. Na siku zote sijawahi kuja peke yangu, nakuja na mke wangu tukiwa tumevaa sare. Usione kwamba hizi ni sare tumewavalia nyinyi. Tuna sare zaidi ya 16, kila siku tunafanana. Haleluya! Kwa hiyo siku zingine mtakuta tuna zingine, tuna zingine, tuna zingine, tuna zingine, maana sisi ni mwili mmoja, ni nia moja, ni kumtumikia Mungu kwa kufanana kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Somo la leo nafundisha na hubiri kuhusu afya. Haleluya. Na nimekuwa sana mhubiri wa nje. Nimemwomba Mungu anisaidie kufundisha kidogo, sababu sisi wahubiri wa nje tunatwanga haraka haraka, tunakwenda kule tunatoa na mifano, tunakimbia haraka. Lakini Mungu anisaidie katika somo la leo. Nafurahi siku hizi Wakenya mnasikia Kiswahili vizuri. Zamani ilikuwa mgogoro. Mungu awabariki kwa sababu mnakazana kuifahamu lugha ya Afrika ambayo ni international. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Na mchungaji alinitia moyo kwamba sasa Wakenya wangependa uhubiri Kiswahili kabisa cha Tanzania ili na wao wajifunze. Ni sawa au ni uongo? Haya. Mimi Kiingereza najua, lakini nataka nihubiri Kiswahili ukamate hasa hasa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Waraka wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Atakaye, naomba mtu mmoja awe timekeeper wa muda wangu. Ukigonga meza nijue saa zimekwisha, sababu wakati mwingine unafunikwa na utukufu unajisahau, na mimi sitaki kuwakwaza watu. Ukiona bado dakika 5, komelea kapa pa pa. Haleluya. Haleluya. Soma katika Biblia ya Kiswahili. Na kama una ya Kiingereza yenye maelezo tofauti na hayo, unaweza ukasoma kwa faida ya watu wengine waliozoea Kiingereza. Naona mnaweka kwenye skrini au hamwezi kuweka. Yohana 3:1 mstari wa kwanza na wa pili. Natamani mtu asome kutoka huko, sio mimi. Biblia ninayo hapa. Kama uko tayari kusoma, isome hiyo Biblia.
Yohana ya kwanza.
Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza 1-2.
Okay, Inasema hivi: mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama jinsi roho yako inavyofanikiwa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, hili neno umeliweka nikiwa bado niko Musoma kwa ajili ya uponyaji wa watu wako Kalimoni. Nikimaliza ibada hii hakuna atakayetoka mgonjwa. Ninakujua kwa sababu sio siku ya kwanza kuhubiri uponyaji. Nimekuona ukifufua wafu, ukiponya wagonjwa wa kila namna, hata wa magonjwa yaliyoshindikana. Leo natangaza kwa watu hawa katika jina la Yesu, waenda kupokea uzima wa roho, waenda kupokea uzima wa mwili, waenda kupokea mafanikio. Bwana, thibitisha neno lako kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Wote tuseme amina. Mimi nilizaliwa kwa watu wasiokuwa na dini. Baba yangu na mama yangu hakuwa na dini yoyote. Niliishi, mama yangu amezaa watoto 13. Shetani amenyang'anya mama watoto wengi, tumebaki watatu tu. Hawa waliobaki na mimi ndio nilitangulia kuokoka, nikawahubiri wakaokoka, ndio maana ni wazima. Tumpigie Yesu makofi. Na baada ya kuokoka sasa, kabla sijaokoka nilikuwa ninaumwa. Kati ya watoto ambao walitegemewa kufa mapema kuliko watoto wengine wote ilikuwa ni mimi. Lakini Mungu alinishika kwa ajili ya makusudi yake. Alinitunza. Nimesoma tangu darasa la kwanza mpaka la saba. Ninazimia, ninarudishwa nyumbani, ninafanya hivi. Lakini Mungu aliniwekea akili kubwa. Nilikuwa nafaulu masomo sana pamoja na magonjwa yote. Mpaka nimefika form 6, form 5 au kidato cha 5, nikiwa bado ninasumbuliwa sana na magonjwa. Yaani kila siku tumbo litauma, kichwa kitauma, miguu. Kilichokuwa kinaongoza katika kunisumbua, mimi nilikuwa siwezi kulala usiku bila kupiga miguu na rungu au na fimbo, nyama hizi zipate maumivu ili mifupa nisisikie sauti ya mifupa nilale. Nimeendelea na hali hiyo nikiwa tangu darasa la kwanza mpaka siku ambayo nilienda kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu tarehe 10 mwezi wa 11 1980. Mimi sikuenda pale kuombea uponyaji. Nilisikia injili ilivyokuwa tamu ya wokovu, nikaona niende kuokoka tu ili hayo maumivu yanayonisumbua mwili wangu yaniue nikiwa nina Yesu. Kwa hiyo mimi sikwenda pale ili nipone, nilienda pale ili nipokee uzima, kisha uzima tele niende mbinguni nikiwa mtakatifu. Sasa Mungu yeye alikuwa na makusudi tofauti na mawazo yangu. Siku zote unavyofikiri wewe sio hivyo anafikiri Mungu. Mungu ana mawazo mema na ya amani anayokuwazia sasa. Wakati naongea hapa, kuna mtu tumbo linamsumbua hapa juu. Upone kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu moyo unaenda mbio. Sema moyo tulia, nimsikilize mhubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kwenda na kukiri Ile sala ya toba, very wonderful, bila kutegemea, nilikuta magonjwa yote yameondoka. Tangu mwaka 80 mpaka leo mimi nikiwa daktari sijawahi kumeza kidonge chochote. Kristo ndio Bwana wangu. Ni maarufu sana kwa kutibu na kuwahimiza watu wafate kanuni ya afya, lakini Bwana ni afya ya maisha yangu. Haleluya. Kwa hiyo ninasimama hapa nikiwa na ujasiri, kwa sababu nasikia Mungu ananiambia kuna watu wanategemea madawa ya hospitali kama hirizi. Yaani mahali popote akitaka kwenda Mombasa lazima ameze Panadol, aweke mfukoni Action, aweke antimalaria, aweke kinga, chochote kikitokea uwe tayari. Hiyo ni hirizi. Umemwacha Yesu, badilika. Haleluya. Sasa tumeona katika kitabu hiki, twende pole pole, sitaki kuhubiri leo, nafundisha kidogo kidogo. Biblia imesema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako mangapi? Tuseme mangapi? Ay jamani, mnisaidie kusema, kwa sababu tunapofundisha tunataka watu waseme. Mtu yoyote aliyewahi kuwa mwalimu, kama mwanafunzi hasemi, anakuwa na shida na mambo hayo. Biblia inasema, mpenzi, mwambie mwenzako na mpenzi, mwangalie, mshike mkono, mwambie mpenzi. Usiniangalie mimi, mwangalie jirani yako, mwambie mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Sema yote. Sema yote. Mangapi? Mangapi? Usiwe na gari. Mungu amesema ufanikiwe katika mambo yote yote. Na kuwa na afya yako, mwambia uwe na afya yako kama roho yako ilivyo. Kuna kitu hapa kwamba mtu hawezi kufanikiwa katika mambo yake mpaka roho yake ifanikiwe. Kama wewe unaumwaumwa kila siku, una mgogoro kanisani, hauji kwenye maombi, hauji kwenye fellowship, hauji kwenye idara za wamama, za vijana, you are busy in your business and you are not busy in the business of our God creator. That is why you are still sick. Acha mara moja katika jina la Yesu. Unavyozidi kumsogelea Mungu, unavyozidi kuwa mtakatifu, ndio magonjwa yanakimbia, ndivyo laana zinakimbia, ndivyo matatizo yanaondoka, ndivyo furaha inaingia, ndivyo nguvu inaingia, ndivyo baraka zinaingia. Maana roho yako imefanikiwa na wewe unafanikiwa. Haleluya, haleluya. Mimi nina kanisa, watu wako pale walikuwa wanaumwa kila siku. Siku hizi familia zote, mwaka unaisha, hakuna mtoto mgonjwa, hakuna baba mgonjwa, hakuna nani mgonjwa, hakuna kinyamkera. Tunapeta kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Mwezi huu kanisani kwetu ni mwezi, ni maombi ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yaani tukifika pale hakuna mahubiri, watu waingie rohoni, wanene, wazungumze na Mungu wao, wasikie sauti ya Mungu, Mungu awanenee, wasikie uponyaji wenyewe bila kuguswa. Maana amelaaniwa amtegemee mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kinga yake, na huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Watu wengi wamezoea mikono ya wachungaji, mikono ya maaskofu, mikono ya wahubiri wakubwa. Bila kumwamini Kristo utaenda bure na hakuna kitakachotoka. Mtegemee Bwana uwe hai leo. Uzima wako pokea katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu pokea uzima. Unaugua uko kanisani, inatia aibu. Aibu kubwa. Mlokole. Kwanza ukiwa kanisani unaumwa, utanisikiliza wewe? Kichwa kanauma, Unasikia, that man is shouting too much. I'm having headache here. Why? Reduce your voice. Kwa sababu shetani anakuambia. Lakini ukiwa katika mzima, nguvu inashuka, unashangilia, unaruka, unasimama, maana wewe ni mzima katika roho. Haleluya. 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 Kwa nini utumie madawa? Chemist ni zako. Kila saa unaangalia chemist iko wapi, ukachukue dawa, ukachukue Panadol. Mke wangu ni shahidi. Mimi hata mlete mbu wote walioko Kenya wanilume mahali ambapo hakuna neti, hata siku moja sitaugua malaria, na wala hata siku moja malaria mbu hata nidhuru. Jina la Bwana libarikiwe. Ninachosema ni kile ninachokiishi. I'm not joking before you. Mungu ni wa hatari, nikiwadanganya atanishughulikia. Haleluya. Haleluya. Nani angependa kuwa mzima sasa? Nyosha mkono wako. Pokea uzima katika jina la Yesu. Sasa hapa Biblia inasemaje unajua? The Good News Bible. Biblia habari njema inasema, nakutakia mafanikio mema ya kila aina. Kwenye hii sura tumeona mafanikio aina ngapi? Tatu. Kwanza, material prosperity au mafanikio katika maisha yetu ya kawaida. Mafanikio katika mashamba, magari, elimu, biashara na kadhalika. Hiyo yote Yesu anawatakia mafanikio. Haleluya. Kalimoni wote mfanikiwe biashara. Kalimoni wote muwe na mashamba. Kalimoni wote muwe na magari. Kalimoni wote pokea digrii. Kalimoni wote shangilia utukufu wa Bwana. Natangaza kama mtumishi wa Bwana, Kalimoni imefanikiwa. Natangaza, huu ni unabii. Kalimoni imefanikiwa. Wanavyo viwanja vya kutosha, wanayo magari ya kutosha, wanayo elimu ya kutosha, wanayo biashara kubwa, wanayo biashara ya kimataifa. Wamefanikiwa hata kule Tanzania, wamekuja kuwekeza Tanzania. Kalimoni wamefanikiwa. Pokea mafanikio ya mwili, pokea mafanikio ya roho. Haleluya. Tusome maandiko kidogo, mafanikio ya mwili. Ayubu 36:11. I would like to read from you. Nataka msome nyinyi. Asante Baba, nisaidie. Saidie kusoma katika Kiswahili. Mwingine andaye wa Korinto wa pili 9:8. Biblia za Kiswahili hamna nyinyi, eh? Mmezoea za Kiingereza kuwa nazo. Mimi nina Biblia zote za Kiingereza, zote za tafasiri zote. Hii ina Kiingereza na Kiswahili. Hii ni Bible, New Bible, habari njema. Ina Kiingereza na Kiswahili chake. Soma baba. Ayubu 36:11. Ongeza Biblia pale ili mnisaidie kusoma. Mimi sipendiga kusoma. Soma.
Ayubu 36 mstari wa 11 inasema hivi: kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha.
Haleluya. Kama wangapi wamekubali kumuishia Yesu hapa? Nyosha mkono juu.
Wangapi wameamua kuokoka kabisa kabisa 100%? Nyosha mkono wako. Kama umeamua hivyo, Mungu anakuambia hivi, siku zako, siku zako, sema siku zangu na miaka yangu imepishana na balaa. Si useme kwa nguvu, imepishana na balaa. Je, sasa swali, wewe kama wewe mchungaji, ungependa kuishi miaka mingapi? Niambie wewe, simama juu. Nataka watu watatu, wanawake wawili na mwanaume mmoja. Baba atatuwakilisha wanaume, wanawake wawili.
Miaka 100 nitakuwa nimetosheka kusonga.
Yeye anasema anatamani miaka 100. Haleluya. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya baba, nataka atumke muda mrefu. Mama pale mwenye sweta, wewe ungependa uishi miaka mingapi? Miaka 90. Tumpigie Yesu makofi. Mwanamke mwingine aliye bado mdogo mdogo hivi kama huyu hapa, wewe simama. Miaka 100. Daudi anasema kama tuna nguvu ni miaka 70 hadi 80. Huyo ni Daudi. Unajua hiyo alikuwa mwanadamu. Lakini Mungu mwenyewe anasemaje katika Isaya 65 mstari wa 20? Hatutasoma, nisikilize tu. Anasema kijana, mwanaume anipendaye, mwanamke anipendaye, anayenitumikia, yeye atakuwa mtoto akiwa na miaka 100. Atakuwa mtoto akiwa na miaka, atakuwa mtoto. Yaani kama unamtumikia Mungu, Mungu anarenew maisha yako, mifupa yako. Nani amewahi kuona nyoka? Nyoka wanajizaa, hawazeeki. Akifikia anataka mifupa inakongoroka, ngozi inakongoroka, anajizaa upya, anakuwa nyoka mpya. Na mtu aliyeokoka, kwa sababu Yesu Kristo ni nyoka aliyetazamwa pale wakati wana wa Israeli wanaanguka, ambia mtazameni yule nyoka wa shaba, mkimwona mtaishi milele. Haleluya! Mtazameni Yesu wa Nazareti, muishi miaka 100 katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nakataa vifo vya watoto hapa. Wote tuseme amina. Nakataa vifo vya watoto hapa. Nakataa vifo vya vijana hapa. Nakataa vifo vya wamama hapa. Nakataa vifo vya wazee hapa. Pokea kwa jina la Yesu. Nasema hivyo kwa sababu nina ujasiri. Mama yangu mzazi ana miaka 92, anaendesha injili, anahubiri, ni mhazini wa kanisa. Piga makofi. Mama mkwe wangu ambaye alimzaa huyo mama ambaye sasa sina, Mungu amenipa mwingine, ana miaka 107. Kesho kutwa analamba mwaka wa 108 kwa sababu anamcha Mungu. Haleluya! Kama Yesu hajarudi nitatwanga 120. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Hilo ni neno la Bwana. Kwa hiyo sasa ninachotaka kukuambia katika ile Zaburi kwa Ayubu kwamba miaka yetu ikiwa ya utakatifu inaepukana na balaa zote na magonjwa yote na mikosi yote na tabu zote na kila kitu kilicho kibaya Mungu anatuepusha nacho. Tumshangilie Bwana. Hapo yanakuwa ni mafanikio ya mwili. Tunaenda katika mafanikio ya kiroho. Maana mahubiri yangu ni afya. Sasa nataka nirudi kwenye afya ili nimalize. Mafanikio ya kiroho. Tusome Waefeso, atuanze wa Kolosai 1:13.
Wengine mtakuja msome wenyewe. Na Waefeso 4:5-8.
Wakolosai 1:13 Biblia yasema,
Naye alituhamisha.
naye alituokoa katika nguvu za giza.
Sema, Yesu aliniokoa katika nguvu za giza.
Yesu aliniokoa katika nguvu za giza,
Kila mmoja aseme, Yesu aliniokoa katika nguvu za giza. Endelea.
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Akanihamisha na kuniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sema hiyo.
Akatuhamisha na kuniingiza, akanihamisha,
Si akatuhamisha. Nataka neno hili, tumezoea kujumulisha watu. Nataka useme wewe. Kwani siku moja mlihamishwa wote? Siku aliyohamishwa mchungaji na wewe ulikuwepo?
akanihamisha
Siku niliyohamishwa na mimi ulikuwepo? Sema alinihamisha. Kumbuka siku ambayo Yesu alikuhamisha kutoka katika nguvu za
giza.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema put me into your remembrance. Mungu alikuhamisha, sio alituhamisha hapa Kalimoni wote, hapana. Kuna wengine hawajahama hapa, wamekuja kanisani tu. Hao ni wale wapiga debe wa matatu. Wao wanasindikiza watu kwenda mbinguni, wao wanakuja kuangalia yanayotokea kanisani. Hawajahama hao. Sasa kwa nini unawajumlisha? Sema wewe mwenyewe kwamba akanihamisha kutoka nguvu za giza,
Akanihamisha kutoka nguvu za giza,
akaniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake,
akaniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo,
nikafanikiwa kiroho.
nikafanikiwa.
Sasa nimefanikiwa.
Sasa nimefanikiwa.
Efeso inasemaje? Umefanikiwaje? Tusome Efeso. Ndio maana nimesema nafundisha pole pole.
Waefeso
4:5 hadi 8, alafu unaruka unasoma 11.
4:5. Bwana moja, imani moja, ubatizo moja, Mungu moja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa Kristo kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Haleluya.
Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa.
Mstari wa 11. Nenda sasa ruke usome mstari wa 11 ule.
11 nasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu.
Kwa hiyo tunapohamishwa katika ufalme wa giza tukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, tunakuwa na nia moja, mawazo mamoja, maombi mamoja, imani moja, kelele moja, lugha moja. Shangilia Yesu. Ndio maana nilipoingia hapa, nimeingia kwa Baba, sikuona shida. Nilianza kuruka maana niko nyumbani. Ningekuwa sina Yesu nisingeweza kuruka, na vijana wanipokea wanafikiria ni mtu ambaye wameshamuona miaka 10 iliyopita. Ni kwa sababu imani moja, kusudi moja, tumaini moja, lugha moja. Haleluya. Wote tuko pamoja. Haleluya. Tunapohama katika ufalme wa giza, kinachofuata ni kutuweka pamoja. Nikimwona mchungaji namkumbatia, sijali, hata sijawahi kumuuliza kabila. Hii ndio nilitangaza kwamba mimi ni Mkuria. Sijawahi kumuuliza, najua huyu ni mtoto wa Yesu, anamcha Bwana, anampenda, huyo ni mwenzangu na wewe ni mwenzangu. Ukinikuta popote nikumbatie, maana wote tuko mwili moja, nia moja, kusudi moja la kumtumikia Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Fanikio la kwanza la kiroho, tunawekwa pamoja. Sema pamoja. Sema pamoja. Wote rohoni.
Fanikio la pili tumesoma katika Waefeso, tunapewa huduma mbali mbali kanisani. Kila moja hapa, kama kuna mtu hajafanya chochote hapa, baba, kama kuna mshirika ambaye hajawahi kufanya chochote hapa, mnichagulie leo nimchape kwa niaba ya watu wote. Wote mpige makofi. Kama kuna mtu anakuja kazi yake ni kupasha viti joto, hafanyi chochote pe kanisani, mniletee huyo mtu nimwadibishe, kwa sababu anatupotezea wakati. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kila mmoja amepewa kitu cha kufanya, amepewa zawadi. Sema zawadi. Sema mimi hapa ninayo zawadi njema kutoka kwa Yesu Kristo kwa ajili ya watu wa Kalimoni, kwa ajili ya kanisa la Kalimoni, kwa ajili ya nchi ya Kenya, kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kwa ajili ya ulimwengu wote. Umepewa. Changamkia fursa. Jina la Bwana libarikiwe. Ukichangamkia fursa utaitwa kila mahali. Ukikaa hapa unasubiri mkate mzuri na kadhaa, hautaona mafanikio yoyote ya kiroho. Kwa hiyo pokea vipawa katika jina la Yesu. Pokea huduma katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa jina la Yesu. Mimi nafanya na maendeleo. Kuomba nitaomba baadaye kwa muda mfupi. Hebu tusimame, nataka kuomba kitu hapa. Nataka kuombea huduma na karama mbalimbali. Nasikia kuna huduma zimelala. Kuna watu wamechoka, huduma zao zimelala. Karama zao hawazitumii. Wanaambiwa na Mungu huku wanaona kwamba sio mpango wa Mungu. Hiyo roho sio ya Mungu. Hiyo roho inakuchelewesha. Hiyo roho sio haki yako. Ikatae kwa jina la Yesu. Weka mkono wako, mikono yako miwili kichwani. Sema Baba. Sema Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru maana umenipa vipawa na karama ili nizitumie. Nisamehe pale ambapo sikufanya vizuri. Kuanzia leo napokea wito mpya wa kutumia vipawa vyangu na karama zangu na huduma zangu na maombi yangu na utoaji wangu. Kuanzia leo nasimama imara kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Tumpigie Yesu makofi. That's why I'm asking questions so that we can understand well. What do we mean when we say health? Somebody is health. Kwamba mtu ana afya. Mwingine? Kuna mkono hapa, saidia. Asiye njoo. Anayenyosha mkono afanye haraka bana. Tunasaidiana hapa. Mkono uko hapo. Yule alio simama mama, tuwakilisha ladies.
Anamaanisha anakula vizuri.
Anakula vizuri. Anapata nyama choma na chapati. Yes, kuna mwingine yuko pale.
Emotional, physical fitness, psychological fitness also.
Yes, that's what is health. Clap to him. Afya sio unono wa kunenepa. Unakuwa na bumps hata gari ikikanyaga inaanguka. Hiyo sio afya, hiyo ni ugonjwa. Kama una bumps we mwenyewe inakushinda kubeba, hiyo ni ugonjwa.
Ugonjwa.
Kama wewe pia unakula tu nyama nyama tu kwa anasa, hiyo nayo ni ugonjwa. Hiyo sio afya. Mtu akikwambia una afya ni kama huyu mzee anaitwa Alexander Werema Marwa.
Miaka karibu 65 sasa. Lakini nakimbia kuliko vijana wote. Si mmeniona naruka hapa? Wale vijana wangefenti, mimi bado naendelea. Haleluya. Nina afya, sina afya?
Una afya.
Jina la Bwana libarikiwe. Afya kwanza, physical fitness of your body with the absence of disability. Haleluya. Hiyo ndio maana ya kwanza. Mkono wako umenyoka, haujapinda, mguu wako sio kilema, pua yako haijaenda kushoto, masikio yako yako safi, kiuno chako hakijapinda. Kuna watu wanatembea kama gari imepoteza ile nini? Center bolt.
Center bolt.
Unaona hivi, huyu anaenda Kalimoni au anaenda Nakuru. Haeleweki. Sasa Mungu ana uwezo wa kunyosha vitu vyote hivyo vikafata laini moja. Haleluya! Kuna mtu akiamka hapa miguu inalia kaka kaka kama ya mbuzi ile beberu, to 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 to. Hii ni mawe yako kwenye miguu. Hiyo sio afya. Itoke kwa jina la Yesu. Miguu ya namna hiyo ihame kwa jina la Yesu.
Amen.
I'm putting lubricant in that joints katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya! Mwili wako unakuwa hauna tatizo lolote, unasikia vizuri, unanusa vizuri, ile milango mitano ya maarifa yote inafanya kazi indeed. Perfectly, 100%. That is health first of all. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Ya pili, kwamba wewe huna mawazo ya kushindwa, huna mawazo ya kukata tamaa, huna mawazo machafu, huna mawazo ya tamaa mbaya, huna mawazo ya zinaa, huna mawazo ya aina yoyote machafu. Wewe mawazo yako, Kristo ni Bwana, Kristo ni mfalme, Kristo ni nguvu, Kristo ni msaada wako. Hayo ndiyo mawazo yako, hiyo ndiyo afya yako. Piga makofi kwa Yesu. Hiyo ndiyo afya. Kama uko hapa ukiniona na kuja nyumbani kwako, moyo unaenda mbio, pikipi pikipi piki, huna afya wewe, una matatizo, roho yako sio nzuri, moyo wako sio mzuri, kichwa chako sio kizuri, mawazo yako sio mazuri, yamechanganyikiwa. Pokea afya ya mwili, pokea afya ya kila kitu katika jina la Yesu. Uwe na afya bora. Unajua kuna Wakristo wanafiwa, ana lose everything, analia na yeye anataka kufa kama mume wake, analia anataka afe kama mtoto wake, analia anataka kufa kama baba yake alivyokufa. Sasa nani amuokoe? Mwingine. Biblia inasema acha maiti, acha wafu wawazike wafu wao. Wewe uliyempokea Kristo uhai hata milele. Sema mimi hapa niko hai milele yote. Katika shida mimi ni hai, katika raha mimi ni hai. Uhai leo, tangaza. Usisumbuliwe na mawazo. Mtu anakufa, unashindwa kuja kanisani kwa sababu watu hawakuja kukutazama, hawakuja kukupa pole. Huna afya wewe ya kiroho. Mimi nimefiwa watoto wawili na mke. Wakija watu wanalia, wanaanguka. Mimi niliyefiwa ndio ninahubiri habari njema. Wanasema huyu mchungaji ni Freemason, anawatoa watoto wake na wake wake ili atajirike. Lakini nilifahamu mawazo ya kifo yakiniingilia, nita lose conscious, nitapoteza mwelekeo, nitamwacha Yesu. Ninasimama imara. Muulize Dr. Wanyonyi ndiye alikuja kumzika mke wangu huyo aliyepotea. Walipofika walishangaa, wanauliza, Doctor, how comes mke amefariki Jumapili ya jioni kuamkia Jumatatu? Maandalizi yamefanyika kwa siku mbili, maandalizi ambayo dunia nzima haijawahi kuyaona ni Yesu. Haleluya. Siku ya Jumatano anazika. Alipokuja alikuwa amepoteza na yeye tumaini, kwa sababu ni rafiki yangu sana. Akasema, nikifika pale nitamwambiaje daktari? Alipofika akakuta aliyefiwa mke ndiye anahubiri. Unaweza wewe? Wewe unaweza. Wewe unaweza wewe. Nimeona watu kanisani kwangu, alifiwa mtoto amekaa wiki 3 bila kuhudhuria, mwezi ukaisha. Sisi tumeenda tumefanya kila kitu, lakini mawazo yake yalikuwa ni magonjwa kuliko kote. Biblia inasema moyo una ugonjwa wa kufisha kuliko ukimwi. Mwambie mwenzako. Tuseme, simwambie bwana, mimi nasemaga mweseme. Mwambie mwenzako, moyo una ugonjwa wa kufisha kuliko ukimwi. Moyo una ugonjwa wa kufisha kuliko kansa. Moyo una ugonjwa wa kufisha kuliko diabetes, kisukari. Moyo una ugonjwa wa kufisha kuliko hypertension. Maana moyo ukiugua huwezi ukapokea uponyaji. Kama imani imepotea, nitahubiri hapa na utarudi kavu. Kwa sababu moyo una ugonjwa wa, kwa sababu moyo una nini? Wote watakaoondoka hapa bila kupona wana ugonjwa wa moyo ambao umefisha imani yao, umefisha tumaini lao, umefisha Kristo ndani ya maisha yao. Fufuka Kristo na kuangaze katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo afya inaanza kwenye mind. Health is coming from our mind, our consciousness. That is the center of our health. Plus faith, plus spirit. Hallelujah. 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 Imani yako imekuokoa. Ndio maana uko hapa. Kwa hiyo imani ikiwa imara, vitu vyote vinanyanyuka. Unajua sasa nashuhudia ili nimalize. Siwezi kumaliza mambo yote, ni mengi. Nataka nisummarize kwa ushuhuda. Mimi nilipookoka, Yesu alipoondoa yale magonjwa mwaka 80, jaribu la kwanza la kutaka kutumia dawa ilikuwa mwaka 84, wakati naenda chuo cha udaktari cha kwanza, ile tulikuwa tunaita certificate medical assistant wakati ule, siku hizi wanaita clinical officers. Ile kozi tunasoma kule miaka 3. Sasa wakati nimeingia, ninatoka kwenda Moshi, ninatoka Machame, niliugua homa kali sana. Walipima wakasema severe malaria. Huyu mtu ni mwanafunzi, afungiwe chumbani, afanyiwe admission. He is going to confuse, atapata cerebral malaria. Na mimi Mungu ameniambia nimekuita ili uihubiri imani, usitumie dawa. Nikishika chloroquine nataka kumeza wakati ule na Panadol, mikono inatetemeka hivi. Nikitaka kupeleka hapa, Panadol na chloroquine zinaanguka chini. Wanasema amechanganyikiwa. Nikawaambia jamani, mnisamehe, Kristo amenikataa kutumia dawa. Sasa mchungaji wangu ameokoka akaja, daktari, wewe ndio umeanza kujifunza udaktari, unakataa dawa tena, utawasaidiaje watu? Ukikataa wewe kumeza dawa, sasa wengine watakuwaje? Nikasema mimi nitawafundisha watu wameze dawa, lakini Mungu ameniita kwa kizazi hiki kipokee imani ya uponyaji. Nikamuuliza Yesu, sasa nifanyeje? Akaniambia Sema yafuatayo. Sema, kwa kupigwa kwako Yesu mimi ni mzima. Akaniambia speak it more than 10 times. Nilipokuwa nasema kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona, ndio homa inazidi. Kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona, naona maluelue. Kwa kupigwa kwake Yesu mambo yanazidi kuwa wesi. Nilipofika ya 10 nikaanza kuona watu kama miti. Homa ikaanza kuteremka. Nilikuwa nasafiri kwenda kwa huyo mchumba wangu ambaye amefariki. Nilipofika Moshi, napenda niseme ushuhuda, niseme niache. Niseme niache. Nilipofika Moshi, nilikuwa naenda sehemu inaitwa Uchira. Himo. Ndiko nilikokuwa nimeoa mke wangu Mpare. Yaani nilipofika pale Moshi, sijui Moshi ni wapi na Himo ni wapi. Mungu akawa amemwandaa mtu ili muujiza wangu utokee. Piga Yesu makofi. Nilipokuwa nimekaa pale, akaja mtu mmoja anaitwa Mushi, namfahamu, tulikuwa naye JKT. Nikamwambia Mushi, akaniambia Alexander, it seems that you are sick. Nikasema no. Maana huyu anataka kuniloga. Kwa sababu Biblia inasemaje? Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo ningesema yes, I am sick. That moment I was finished. Siku ile ndio ningepoteza imani. Nikamwambia ni mzima, ila nipeleke, unionyeshe, unipandishe gari inayokwenda Himo. Akanipeleka. Niko humo, nasema kwa kupigwa kwake Yesu nimepona. Nilipofika Himo bado sijapona. Kwa kupigwa kwake Yesu nimepona. Nikapanda apiko pikipiki inanipeleka kule ambapo mama mkwe na huyu mchumba wangu yupo. Ninaenda. Nilipofika akaniangalia akasema, mbona sura yako sio nzuri? Unaumwa nini? Nikamwambia, nikasikia rohoni, mwambie mchumba wako akutengenezee chai. Haleluya. Nikamwambia tengeneza chai haraka, nina hamu ya chai. Nilipokunywa ile chai ndio ikawa chloroquine, nikapona instantly. Mpigie Bwana Yesu makofi. Lakini ilikuwa ni shughuli. Ilikuwa ni shughuli ya kuamini. Ilikuwa ni shughuli. Kusimamia imani ya uponyaji ni shughuli. Inahitaji ujikane kikamilifu. Inajihitaji ujiriski. Unatakiwa ujidhabihu. Kuna watu wanaomba dakika mbili tu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu napona, nimepona. Akitoka tu akisema, mbona kiuno bado kinauma? Kwa jina la Yesu niletee Panado, Panado na itanisaidia. Kwa jina la Yesu, ewe Panado na kuwekea mkono napona kwa jina la Yesu. Sasa unashindwa kujua Panado imekuponya au Yesu amekuponya. Yeah. Kwa hiyo nimekuwa katika hayo mapambano. Na enda la mwisho ili nimalize. La mwisho ni la juzi. Tulikuwa na mke wangu tumeenda kuhubiri huko Karagwe. Tulipoenda kufika kule, tumetoka huku wazima kabisa. Baada ya kuteremka kwenye gari, tunaenda kwenye chumba tunaenda kupumzika. Ghafla mguu huu uliuma, sijawahi kuona. Siwezi kuamka, siwezi kufanya kila kitu. Ananiambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia ise, nimeshindwa. Sasa huyu ni mwanamke, lazima nimueleze ukweli. Najisikia siwezi, lakini siwezi kutumia dawa. Tukalala pale kwa shida. Nikaenda nahubiri, nikisimama hivi mguu umekataa, ganzi imejaa kila mahali. Juzi juzi tu nikahubiri, watu hawagundui, lakini mwanamke anajua baba leo ana shida. Si kawaida yake kuruka madhabahuni hivi. Amesimama tu stagnant kama maji ya utulivu. Hii iko shida. Tukaendelea tukamaliza, ninaumwa. Mwishowe na mimi sasa nikapungukiwa imani. Tulipokuja nyumbani nikasema sasa Kuliko kumeza dawa zingine, let me use painkillers and Neurobion. Nilipomeza ndio niliugua zaidi. Mwambie mwenzako, mhubiri alipomeza akaugua sana. Hebu uone Mungu anafundishaje watu. Hebu nisikilize vizuri. Nilichofanya, nikarudi nikamwambia Baba, naomba unisamehe. Nimevunja agano langu na wewe. Wewe mwenyewe ndio uliniambia nisitumie dawa. Nimetumia, nisamehe. Nikaanza kulia kwa uchungu. Baada ya kulia nikamaliza. Nilipoenda kulala, nilipoamka, sijui mguu ulipona saa ngapi. Mpe Yesu makofi. Kwa hiyo uponyaji sio imani rahisi. Unahitaji imani ya ziada kuliko ile ya wokovu. Imani ya wokovu ni chembe ya haradali. Imani ya uponyaji inahitaji critical decision at risk. Haleluya. Haleluya. Nimeanza hivyo kanisani kwangu nafundisha. Mara ya kwanza wakaona mimi ni muuaji, wengine wakahama kanisa, wakaona sasa huyu sasa anafundisha imani potofu ya kutumia madawa. Mimi sijawakataza madawa, lakini nakwambia hivi, ukiamua yote yawezekana kwake aminie. Na kwa jinsi hiyo ndio maana mimi ninatibu magonjwa yaliyoshindikana, magonjwa yote ambayo madaktari wameshindwa. Nina wagonjwa kutoka Nairobi, nina wagonjwa kutoka Kisii, nina wagonjwa kutoka Migori, nina wagonjwa kutoka Kisumu, Awendo, wote wanakuja. Tena remote area, huyu mama alifika kijijini kabisa. Nina wagonjwa kutoka Dar es Salaam, wanakata tikiti ya mamilioni wanakuja. Kuna watu wanaambiwa una kansa ya kizazi, haiwezekani, sasa wewe nenda ufe. Watu wanamwambia sawa, una kansa ya kizazi, umeshawahi kumwona Dr. Alexander Marwa? Sijawahi. Hebu nenda ujaribu. Wamekuja mama moja alikuwa na kansa ya sehemu ya siri, kuanzia kwenye pubis mpaka kule chini, imeliwa yote, imekwisha. Ameambiwa nenda ufe. Akaja, nilipofunua tu kwake nikasikia maumivu makali. Kamwambia God, what can I do for this one? Nitafanyaje? Mungu akaniambia mwekelee mkono. Nikamwekelea. Baada ya kumwekelea akaniambia dawa ninazoweza kumpa akapona hazipo kwenye listi. Listi ilitoka mbinguni. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haziko kwenye listi ya medicine. Listi ikatoka mbinguni. Nikamwekea, nikamsafisha, nikampa antibiotiki za kukili ile bakteria iliyokuwa imemshambulia. Huyo mama ni mzima hata leo. Haleluya. Juzi alikuja baba ameliwa na kansa ya mastoid process, lymph node ya mastoid, mkono huu ameliwa, na walipita viongozi wa serikali wanakagua, waliambiwa yule daktari anatibu magonjwa ambayo hayaruhusiwi kutibiwa kwenye dispensary, ana confuse watu, kimbieni mwende mumwangalie, anafanya mambo mabaya kinyume na Health Regulation Act. Wakaja walimkuta, kusema daktari, how comes unatibu mgonjwa kama huyu hapa? Msafirishe sasa hivi kabla hatujafunga zahanati yako, umpeleke hospitali ya mkoa. Nikamwambia huyu amezunguka kote, ameambiwa arudi kufa. Nikamwambia toa vyeti vyako, akavitoa vyote, nikaonyesha ndio hii hapa. Huko kote ameshapita, ameambiwa aende kufa. Sasa hapa amekuja for terminal care. So kwa nini unamfukuza huyu mtu? Yuko kwenye terminal care, niachie. Akasema mpeleke.
Kaambia haya, nampeleka. Nilipompeleka wakamrudisha. Ambia njoo umuone, amerudi. Unafanyaje? Umwache afe? Ambia niachie. Kaweka mkono juu yake. Kansa ukikata ndio inakuwa zaidi. Mungu akanielekeza jinsi ya kufanya. Nikashughulika na ile kansa. Nikamaliza vizuri. Nikamwekelea mkono, nikapewa dawa ya kumsaidia. Hili ni juma la tatu. Hapa kidonda kinapona. Mpe Yesu tukufu. Mpe Yesu tukufu. Siongei vitu ambavyo sijaviona. Napokuwa rohoni, ndio haikukaa na mtu ana vidonda vya tumbo. Nilimsalimia tu hivi, akasikia chapa ndani ya tumbo lake, vidonda vikakauka saa ile ile, akapona masaa yale yale. Nikiwa Majita, mahali ambapo nilimkuta mama moja ameolewa, wote ni walimu. Namalizia ushuhuda niweze kuomba. Wote ni walimu. Kumbe huyu mama wa kike alikuwa na fibroid au fibromyoma ndani ya kizazi chake. Akawa amefanyiwa Dar es Salaam TAH, Total Abdominal Hysterectomy. Wakamuondoa kila kizazi. Na ndiye ameolewa sasa. Harusi amemaliza na sasa hatakuwa na mtoto. Nikakutana naye ninahubiri huko vijijini. Nikaenda nikamwekelea mikono, nikahubiri, nikahubiri, akajitokeza. Mimi nilikuwa sijui, alikuwa hajaniambia chochote. Roho wa Bwana akaniambia mwekelee huyu mama mkono. Nikamwekelea. Baada ya kumwekelea mkono, akasikia vitu kama spana zinatoka juu. Pa, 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 zikapita zikaenda. Baadaye akasikia maji ya barafu mazuri yakigusa kizazi chake. Kisha akasikia kitu kinalia tap. Kumbe ni uterus mpya kutoka kwa Yesu Kristo. Baada ya mwaka yule mama alikuwa na mtoto. Tumshangilie Yesu. Akasema ili watu wajue Yesu yupo, narudi Dar es Salaam. Akaenda kwa yule super gynecologist, akamwambia ulinifanyia operation, lakini sasa najisikia kama nina mimba, nina matarajio. Nina matarajio. Sema matarajio. Uponyaji lazima utarajie. Kama hutarajii huwezi kupona. Jina la Bwana libarikiwe. Akaenda akasema nina matarajio ya kumpokea mtoto, pamoja na kwamba uterus yangu iliondolewa, ninayo matarajio kutoka kwa Yesu. Tarajia muujiza wako sasa hivi. Yule mama alipotarajia, wakaenda wampiga ultrasound kule Dar es Salaam, hospitali ya kitaifa, wakakuta gestation age 16 weeks, ambayo ni sasa na miezi mingapi? Miezi 4. Ile baba gynecologist akaniambia nipeleke kanisani walikokuombea nami nimpokee Yesu. Simama juu tuombe. Simama juu tuombe. Sikuja hapa kwa bahati mbaya, yako makusudi ya Mungu juu ya maisha yako.